Nikiomba kuosha nao, nioshe, nioshe Baba, nioshe, nioshe Yesu, nioshe. Bwana umenikwaza, Yesu, na mimi nimekukwaza, nimekuona jina lako wewe chafu. Yesu nisamehe, Yesu nisamehe, Yesu nirehemu, Yesu nioshe, Yesu, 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 Yesu. Yamkini Baba umenirehemu kipindi nilipoomba kuosha nao, nikaomba kurehemiwa nao. Yesu nioshe, Yesu nioshe, Yesu nirehemu, Yesu nioshe, nioshe Baba, nioshe Yesu, nakimbia kwako, niko chini ya miguu yako, niko chini yako Yesu, niko chini yako Baba. Yesu, nikiomba kuosha, naomba unioshe, naomba unioshe, naomba unioshe, naomba unioshe, nirehemu sasa Baba, nioshe, nioshe Baba, nioshe Yesu, niko chini ya miguu yako Yesu, nimetenda Yesu.
Tunashukuru Mungu sana kwa neema zake za ajabu. Kanisa Takatifu la Mungu hapa Mbinga kwa hatua hii ya awali, na tumekwisha kuwajulisha kwa hatua ya pale mara kwanza. Wale walioweza kufuatia kwa mara kwanza, tulikuwa tukifanya usafi maeneo haya, hili eneo ambalo limelimwa hapa, tukafanya usafi, na sasa tunashukuru Mungu kwa neema zake za ajabu, tumekwisha kuanza kuabudu na watu wanaabudu kama hivyo. Hapo ukiangalia hapo nyuma unakuta watu wanaabudu wakimsihi Bwana, wakitaka utakaso toka kwa Mwokozi. Tunashukuru sana kwa wewe ndugu yetu ambaye unatuchangia kwa namna moja au nyingine, unayetukumbuka katika maombi yako ili kazi ya Bwana iweze kusimama mahali hapa. Tunakutukuza sana mzee wa siku. Pia sasa leo tunakuja kwa jambo hili tena jingine kwa ambayo mdau pamoja nasi.
Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, aliyeziumba mbingu na nchi. Ndugu, popote pale ulipo unapotutazama na unapoendelea kufuatilia, kuendelea kutufuatia popote pale ulipo, Mungu wa mbinguni akubariki sana. Tunashukuru sana kwa namna ambavyo unaendelea kutusapoti, unavyoendelea kutuombea. Ni mchungaji naitwa Geoffrey Martin Kaputa wa Kanisa Takatifu la Mungu lililoko Mbinga mjini, Ruvuma, Tanzania. Nimekuja mbele yako kwa ajili ya kukupa maendeleo ya kanisa letu mpaka hapa tulipo, maana tumekuwa tukikupa kinachoendelea ndani ya kanisa letu. Kama ulivyoona mwanzoni, nilikuambia namna ambavyo Mungu ametujalia kwa neema ya Kristo, tumepata uwanja mkubwa sana sana, kutoka kwenye hema mpaka hapa niliposimama, uwanja mkubwa sana. Tunambariki Mungu sana. Lakini nina taarifa tu nzuri tena ambayo nimeona nikuletee. Bwana ametujalia tena neema nyingine mara tu baada ya huyu mama mwenye uwanja huu alipoona huduma yetu ni njema, namna ambavyo tunaendelea kumwabudu Mungu na kumtumikia Mungu mahali hapa, Bwana alimgusa na ameona vema bora atuuzie tena uwanja uliokuwa umebaki ambao ndio huu unaouona huu mpaka kwenye maua kule unaoona kuanzia hapa niliposimama, mpaka kwenye maua kule mpaka kule kwenye maua. Kwa hiyo tunambariki Mungu sana kwa hilo. Kwa hiyo alitutaka tumuongezee tena 3,500,000 ili tuweze kukamilisha uwanja wote. Lakini ni kwa nini haya yote? Ni kwa sababu pia tulikuwa tunamwomba Mungu tupate eneo kubwa ambalo tutajenga nyumba, tutajenga sehemu mbalimbali, vyumba mbalimbali vya watu kufikia kwenye semina, kwenye mikutano ya injili mbalimbali, watumishi mbalimbali watakaotoka sehemu yoyote ile, wasiende guest, walale hapa. Wale watakaofukuzwa kutoka kwao waje wakae hapa, kwa sababu tunakusudia kujenga ni kama nyumba za mwana kondoo ambazo watu wengi watafikia kwa ajili ya kumtumikia Mungu aliye hai. Kwa hiyo tunakuomba popote pale ulipo uweze kutuchangia chochote kile ambacho Mungu amekujalia, chochote kile, wewe 500, 1000, chochote kile tuweze kulipa 3,500,000 tunazodaiwa, ili tuanze sasa harakati za kujenga, kwa sababu tunashindwa kuanza kujenga ya mambo ambayo tumeplania, kwa sababu bado hatujafanikiwa chochote kile. Kwa hiyo tunakusii mwana wa Mungu unayeguswa kusapoti kazi ya Bwana, usapoti. Mawasiliano yetu ni 0623 83 83 95 63 mwisho, au 0745 74 35 59 mwisho, 0623 83 95 63 mwisho, au 0745 74 35 59 mwisho. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Mchungaji Geoffrey Martin Kaputa, majina haya yatatokea kwenye hizo namba utakapotuma chochote kile. Asante sana na Mungu wa mbinguni akubariki sana.